Naitwa Aidan Eyakuze, mkurugenzi mtendaji wa TWAWEZA. Na tulikuwa tunajaribu kubuni mbinu ya kumotisha walimu ili watoto wanaowafundisha wapate kujifunza stadi za msingi. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hii program kwa miaka 9 sasa hivi. Imefikia mikoa hii awamu ya tatu ambayo ni mwaka 19, 20, 21, imefikia mikoa 6 na wilaya 21, lakini kwa ujumla wake wote huo tumeweza kuwafikia wanafunzi zaidi ya 250,000, walimu 5,660, na tumeweza kutoa motisha ya bilioni 1.6 kwa hiki kipindi. Na matokeo ni kwamba wale wanafunzi ambao walimu wao wamepewa motisha au ahadi ya motisha wanajifunza kwa kiwango kizuri ukilinganisha na wale ambao wako kwenye mashule ambayo yako nje ya mfumo wa KiuFunza. Kwa hiyo lengo letu ni kuonyesha kwamba mwalimu akipata motisha hii, na yeye anakuwa mbunifu, anachapa kazi, anaweka bidii pale, na wanaonufaika kimsingi ni watoto, na hayo manufaa wanayabeba maishani mwao kote, kwa sababu darasa la 4, 5, 6, 7 na wao wanapata matokeo mazuri na wanakuwa na mafanikio katika maisha yao ya kujipatia elimu. Ndio maana tumelenga hii motisha. Tathmini ni kwamba walimu wanapenda mfumo huu ambao tumewahoji. Sisi lengo letu ni kuishawishi serikali ili iweze kuingiza mfumo huu kwenye budget rasmi na walimu wengi zaidi waweze kupata kunufaika na mfumo huu, na washindanishane katika kuweka bidii ili watoto wapate kujifunza hizo hasa stadi za msingi. Unajua, mara nyingi tunatathmini matokeo ya darasa la 7, ya kidato cha 4, kidato cha 6, ndio shule zinapata pongezi, lakini msingi tusisahau, msingi unajengwa kwenye darasa la kwanza, la pili na tatu, kwenye msingi ya kusoma, kuandika na kuhesabu. Tukiboronga hapo, huku juu kutakuwa na matatizo. Kwa hiyo na sisi tumejikita pale ambapo kusema kweli watu wengi hawaangalii madarasa ya mwanzo au watoto wakiwa na miaka hiyo 7, 8, 9 na 10, lakini sisi tumejikita pale ili na tathmini inaonyesha kabisa kwamba mwalimu anayepata motisha hii anafundisha kwa umahiri zaidi na watoto wanapata manufaa.
Na hii motisha,
Motisha unampa mtu ahadi, na ahadi hiyo, matokeo au manufaa ya mtu kutenda jambo sio ya kwako wewe binafsi, ni ya kwa yule mlengwa, na kwetu sisi mlengwa ni wanafunzi, na hatumpi hiyo motisha kabla hajafanya kazi. Hatumpi hiyo motisha kabla hatujaona matokeo chanya tunayotafuta sisi. Kwa hiyo anashindana na walimu wenzake ambao wanashiriki kwenye huu mpango ili watoto wapate kunufaika. Alafu baada ya hapo tunapima ufaulu wa hao watoto na yeye anapata motisha kwa kiwango kile ambacho anastahili kwa sababu ya watoto wake kufaulu. Kwa hiyo sio rushwa hapa ya kusema kwamba ngoja nikupe hiki kitu alafu wewe unipe mimi ninufaike mimi mtu binafsi. Hapana. Haya ni kwa manufaa ya watoto na kwa taifa letu kwa safari.
Ninaitwa Michael Kamukuru, ni msimamizi wa takwimu na utekelezaji wa mradi unaoitwa KiuFunza, mradi unaotoa motisha kwa walimu ili kuboresha ujifunzaji kwa walimu, kwa wanafunzi wao. Tunafanya mpango huu kwa madarasa ya kwanza, darasa la pili na la tatu kwa sababu tunaamini madarasa haya ndiyo msingi wa elimu, ndio mwanzo kabisa wa safari ya elimu ya kila mwanafunzi. Lakini pia kwenye utafiti wetu huu, sababu ya pili ni kwamba tumegundua madarasa ya chini yana wanafunzi wengi zaidi na walimu wachache, na walimu wengi wanapendelea kufundisha madarasa ya juu, darasa la 4, la 5, la 6. Hizi ni takwimu za utafiti. La 4, la 5, la 6 na la 7 wanapendelea kufundisha hayo madarasa kuliko haya ya chini. Kwa hiyo sisi kwa sababu tushajua msingi ni huku chini na ndio kwenye wanafunzi wengi na walimu wachache, tumeona bora tuanzie hapo hapo, kwa sababu motisha ya fedha tuna ushahidi kwamba inawavutia. Na motisha ya fedha tumeona kwa takwimu hizi kwamba kwa mwaka mmoja wa masomo wanafunzi wananufaika kwa kupata ziada ya theluthi moja ya ujifunzaji kutokana na kile ambacho wangejifunza ndani ya mwaka mmoja ambao hauna motisha. Aha. Kwanza ni asante, ni kwamba tuna misingi mitatu, tunaweka malengo, Tunapima mabadiliko na tunatunuku mabadiliko. Ni kwamba tumefanya utafiti tukiwa na makundi mawili ya shule. Kuna shule ambazo tunaziita majaribio, hizo shule zinapewa motisha, zinapewa fedha, zinapewa bakshishi ya fedha kwa walimu wanaofaulisha. Lakini kuna shule ambazo ziko kwenye mpango lakini hazipokei chochote kwa walimu wake, ni kimya tu, wanafundisha, maisha yanaendelea kama kawaida yalivyo. Sasa kwa hiyo tukitoa majaribio kwenye hizi shule mbili, unaona utofauti wa penye bakshishi na pasipokuwa na bakshishi. Na tumeona muda wote penye bakshishi ufaulu uko juu, umahiri uko juu. Kwa hiyo ndio mbinu tunayoitumia. Lakini pia tuna mifumo mizuri ya kisasa ya majaribio. Sisi mitihani tunavyoiweka sio kwamba tuna mtihani wanafunzi wote mtihani mmoja. Tunakuwa na tunaziita seti za mitihani, inalingana uzito na ugumu, imetungwa vizuri na wataalamu. Kwa hiyo na pia mitihani, baadhi ya mitihani tulionayo sio ya jumla kama makundi, ni ya ana kwa ana. Kwa hiyo mpaka mtu anayetaini, anayeongoza utaini anakuja kukaa na mwanafunzi, hajui mwanafunzi anatainiwa mtihani upi. Unaona eh? Lakini hata ile mitihani ya makundi ni kwamba tunachukua taarifa za wanafunzi mapema na tunakuwa na tunaziita seti za mitihani, mitihani kadhaa, na randomly tuna randomize kila mwanafunzi anakuwa assigned. Tumeweka teknolojia, kuna QR code inayopima kila ukurasa, kila taarifa za mwanafunzi na inasahihishwa kwa mifumo ya kompyuta. Kwa hiyo hata ukigushi mtihani ukirudi kwenye usahishaji unatapikwa kwa sababu ile hautambuliki kwa ufupi. Kwa hiyo mifumo yote tunaitumia na inatuhakikishia kwamba tunachokifanya ni sahihi na kinaaminika. Ndio.
Labda mmebaini kwa nini walimu hawapendi sana kufundisha madarasa ya chini? Sababu ni zipi?
Kwanza zipo sababu nyingi na nyingine pia bado tunazifanyia utafiti, kwa hiyo siwezi nikaziongelea, lakini mojawapo kuna wanafunzi wengi kwa yani uwiano wa walimu na wanafunzi kwa darasa la kwanza ni sio mzuri sana. Kwa hiyo wanafunzi ni wengi, kazi ni kubwa. Lakini nafikiri wengine kwa sababu unajua mwingine anaweza kawa bado ni mdogo, kwa hiyo anahitaji hajazoea ulezi na vitu kama hivyo. Na pia tusisahau kwamba kiwango cha ongezeko la idadi ya Watanzania labda niseme ni kubwa. Kwa hiyo madarasa ya chini utakuta kila mara wanaoingia ni wengi kwa muda huo, kwa hiyo walimu wanazidiwa. Lakini mengine bado tunayafanyia utafiti. Zipo nyingi, lakini mimi nilichokipenda sana ni kwamba kwanza mifano ni mingi, lakini mojawapo ya kitu nilichokipenda ni namna walimu wanavyoamua kupanga ratiba zao kiutofauti na kuwatenga wanafunzi kulingana na uelewa wao na uwezo wao. Unakuta wanawapa makundi ya wanaoelewa zaidi, wasioelewa zaidi, wanawapangia mida tofauti, wanashirikiana, lakini wameamua wao wenyewe kushirikiana, wanasaidiana, asichokijua wanauliza kwa mwalimu mwingine. Lakini wengine wanahurumia wanafunzi vipipi, wanawapa maji, wanawanunulia hadi chakula kwa fedha hizi hizi ili wanafunzi wabaki muda mrefu na waweze kujifunza zaidi.